Kwa niaba ya mawakili wenzangu naitwa Wakili Dickson Matata. Kama ambavyo mnafahamu, leo ilikuwa ni siku ya kutoa maamuzi ya kesi namba 36 iliyofunguliwa mwaka 2021, ambao ni kesi kati ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wadaiwa wenzake wawili kwa maana ya Tume ya Uchaguzi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Maamuzi yaliyotoka leo kimsingi yanatokana na maombi ya Halima Mdee na wenzake 18 ambao waliomba kitu kinaitwa judicial review ikiwa na lengo la kutaka mahakama ipitie na kuona kwamba kama kuna sababu za msingi basi itengue maamuzi yaliyopitishwa na kamati kuu pamoja na baraza kuu la kuwafukuza wanachama. Lakini pia wakitaka sasa utaratibu ambao wao walikuwa wanalalamikia uweze kufatwa, kwa maana ya kwamba walilalamika kwamba wamefukuzwa wanachama bila kufata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba na kanuni mbalimbali za chama. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kutokana na maombi hayo, moja, walisema wao kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, kwa maana ya kwamba wanasema hawakupewa notisi kwa muda unaofaa kama ambavyo katiba na kanuni za chama zinavyotaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao, na pia kwamba kutokana na hali yenyewe kama mnakumbuka, sababu iliyosababisha kamati kuu kuwafukuza wanachama na baadaye baada ya rufaa baraza kuu kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu ni kitendo cha wao kuonekana wakiapishwa kwa wabunge wa viti maalum tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 pale Dodoma. Kwa hiyo baada ya hiyo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020 kuonekana wakiapishwa viti maalum, wakati chama hakijawahi kuwateua au kupeleka majina tume ya uchaguzi, na mwisho wa siku bunge liweze kuwateua, ilibidi chama kiweze kuitisha kikao cha ghafla cha kinidhamu cha kuweza kuwawajibisha kwa wao kufanya kitu ambacho ni kinyume na sheria na taratibu za katiba na kanuni za chama chetu. Kwa hiyo wao walikuwa wanalalamika kwanza kwamba hawakupewa notisi inavyostahili, hawakupewa hati ya mashtaka, lakini pia hawakupewa muda wa kuandaa utetezi wao. Mahakama imejibu vizuri ikasema walipewa notisi tarehe 25 kupitia Katibu Mkuu John Mnyika, na wote walikiri kwamba walipokea notisi hiyo, lakini pia waliambiwa kwamba wanatakiwa waje kwenye kikao hicho cha nidhamu tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 na hawakuja wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, maana yake mahakama imesema sio kweli, walipewa haki hiyo na notisi walipewa, lakini pia mashtaka walipewa, kwa sababu barua ambayo ilikuwa inawaalika kuja tarehe 27 kwenye kikao ilikuwa inaeleza sababu ya kwa nini chama kinataka waje kujibu mashtaka. Sasa mwisho wa siku mahakama pamoja na mambo mengi ambayo imeyajadili imetoa maamuzi kwamba maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu ya kuwafuta wanachama ni maamuzi halali, kwa sababu kitu ambacho mahakama imekitengua ni maamuzi ya rufaa ambayo yanapatikana baraza kuu. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu, malalamiko ambayo yalikuwa yanasikilizwa au kikao cha kinidhamu ambacho kilikuwa kinasikilizwa na kamati kuu, ambao kanuni zetu zinaruhusu kwamba pale ambapo kunakuwa na swala la udharura emergency, basi kamati kuu inaweza ikaitisha kikao cha nidhamu na Toa maamuzi juu ya haki na wajibu mbalimbali wa mwanachama. Kwa hiyo kwa sababu akina Halima Mdee na wenzake walikuwa wameenda kuapishwa kinyume na utaratibu bila kufata taratibu, ndio maana waliitishwa kwenye kamati kuu, na kamati kuu ilivyotoa uamuzi iliamua kuwafuta wanachama. Hata hivyo, kwa sababu walikuwa na haki ya kukata rufaa kwenda chombo cha juu ambacho kiko zaidi ya kamati kuu ambacho ni baraza kuu, walikata rufaa, na walipokata rufaa hapo ndipo ambapo mahakama imesema inafuta maamuzi ya baraza kuu kwa sababu wajumbe akiwemo mwenyekiti pamoja na katibu ambao walikuwa kwenye kamati kuu wakati ikifanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama, bado tena walienda kuwa wajumbe kwenye baraza kuu. Kwa hiyo kwa kitendo hicho inakiuka haki ya asili ya kutenda haki, ambao kwenye haki za asili za kutenda haki nasema hata kama katiba na kanuni hazijaandika, lakini anayetoa maamuzi anatakiwa kwanza ahakikishe kwamba hakuna upendeleo, atoe sababu za maamuzi, na nyingine moja kusiwepo na upendeleo, lakini pia wakati anatoa maamuzi atoe sababu. Sasa kwa sababu wanasema huku mwenyekiti pamoja na katibu walikuwa kwenye kamati kuu na hao hao wakawa wajumbe kwenye baraza kuu, kwa hiyo kitendo hicho kinaleta impartiality, yani kunakuwa hakuna haki, kunaonekana kuna bias. Kwa hiyo kwa kitendo hicho sasa amefuta maamuzi ya baraza kuu ambayo ni rufaa, lakini ameacha maamuzi ya kuwafuta wanachama ambayo yalitolewa na kamati kuu. Kwa hiyo kama Chadema itaamua kufanya kitu, maana yake ni kuamua tu kuitisha baraza kuu kwa ajili ya kujadili na kuamua rufaa ya kina Mdee pasipo kuwepo hao ambao wamesemwa kwamba walikuwepo kwenye kamati kuu. Ni hicho tu.
Na rufaa.
Sababu rufaa zile zipo na submission zipo, maana yake ni kwamba kitu ambacho kimekuwa shida ni kwamba wale wajumbe ambao walikuwa kwenye kamati kuu ndio hao hao tena wamekuja kufanya maamuzi kwa kupiga kura kwenye baraza kuu. Kwa hiyo kama Chadema itaona kuna haja ya kukaa baraza, maana yake ni kwamba kwa sababu tayari wale walishaandika rufaa zao, sababu za rufaa, na wakazitetea kwa kuandika written submission, maana yake Chadema itakachokifanya ni kuwatoa wale wajumbe ambao wameonekana walikuwepo kwenye kamati kuu na wakawa kwenye maamuzi ya baraza kuu, na kisha baraza kuu lifanye maamuzi tena.
Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwamba maamuzi ambayo yamefikiwa na mahakama hii ni kwamba maamuzi ya kuwafukuza wanachama ambayo yalifanywa na chombo husika cha kamati kuu yanabaki pale pale, na jaji ameweza kusisitiza jambo hilo, lakini amefuta maamuzi ambayo yalifanywa na chombo cha rufaa ambacho ni baraza kuu. Kimsingi kwa sababu baraza kuu kama alivyoeleza vizuri sana wakili, kilihusisha wajumbe wa kamati kuu ambao waliweza kutumia nafasi yao ya kikatiba kuweza kuwafukuza wanachama. Haikupaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo kimsingi kilichobaki sasa ni chama kufanya maamuzi kwamba ni kuitisha baraza kuu kikafanya kwa utaratibu ambao sheria na mwongozo wa mahakama umeelekeza kuweza kufanya maamuzi ya rufaa.
Zoezi hili mnatarajia kulifanya lini?
Siwezi kusema sasa hivi kwamba hili zoezi litafanyika lini. Chama cha Chadema ni chama ambacho kimejipanga, kina vikao vyake. Tutapeleka hii taarifa na baadaye mtapewa taarifa maamuzi ambayo yamefanyika.
Asante. Jina lako?
Mimi ninaitwa Rodrick Rutembeka.
Cheo.
Mimi ni katibu mkuu wa baraza la wazee, lakini niko hapa kumwakilisha katibu mkuu, pia ni katibu wa bodi ya wadhamini. Kimsingi kesi ni ya kwetu. Ninaitwa Rodrick Rutembeka. Asante sana.
Asante. Asante.